Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha alhabibi almushahid, karibu karibu tena kwa mara nyingine tena katika usiku mwingine tumekutana tukiwa tunazungumza kwa pamoja na njia nzuri za kuweza kuelekezana kabla hujalala. Kabla hujalala, ndugu yangu, katika kipindi kilichopita tulizungumzia watu saba, tukawachaja wachache tu, watu saba ambao Mwenyezi Mungu hatuwaangalia siku ya Kiyama. Sab'atun, watu saba, la yandhuru Allahu ilaihim yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatuwaangalia juu yao siku ya Kiyama. Wala yajmauhum fil alamin ala alalamin, wala hatuwakusanya wao juu ya walimwengu wengineo, watatengwa hawa na Mwenyezi Mungu. Hadithi imetajwa, baadhi yao wameidhoofisha, lakini almuhim wengine wameichukulia kuwa kwa sababu imepata nguvu, baadhi ya watu waliotajwa katika watu saba hawa wametajwa katika maeneo mengine katika hadithi. Kuna wengi ambao Mwenyezi Mungu hatuwatazama siku ya Kiyama, lakini miongoni mwao ni yule anayemuudhi jirani yake, anayemuudhi jirani yake mpaka jirani akawa hana raha ya kuweza kuishi bila sababu ya msingi. Jirani, ayuha alhabib, wana haki. Kuna jirani mwenye haki tatu, kuna jirani mwenye haki mbili na jirani mwenye haki moja. Jirani mwenye haki tatu ni ndugu yako wa damu, halafu ni jirani yako, halafu ni Muislamu mwenzako. Jirani mwenye haki moja ni jirani tu, si ndugu yako wa damu wala si Muislamu mwenzako, lakini wote hawa wanatakiwa kuendelea kuwa nao na uwape haki zao, na haki zile za jirani ambazo zimefundishwa sana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuacha kuwa ni mwenye kunihusia Jibril juu ya jirani yangu mpaka nikadhani kwamba kutateremka aya turithiane kati ya mimi na jirani yangu. Allah Allah, jirani. Jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ameelekeza, kwa maana hata tunapopika vyakula vyetu tuongeze kwa ajili ya jirani yetu. Jirani ni mtu mmoja muhimu sana. Jirani ana haki zake, usipozifanya haki hizi unapata dhambi, ayuha alhabib. Lakini wewe ukawa haki hizi za jirani unazivunja kila siku, wewe ndio unayemuudhi jirani yako. Kuna wengine wanafuga kuku, ule mlango wa mavi ya kuku ndio unaoelekezwa kwa jirani, na ile hali kila siku anakuomba, harufu kali ile inamuudhi. Kwa hiyo usiweze kumwelekezea harufu kali, wala wewe hujali. Jirani yawezekana ndio umemwekea choo kwenye kile dirisha lake, umejenga choo cha nje umekielekeza pale, na wakusudia hasa kumuudhi yule jirani yako. Jua ndugu yangu, Mwenyezi Mungu hatakutazama siku ya Kiyama. Maudhi yako mengi sana kumuudhi jirani. Kuna mwingine anamtukana, kuna mwingine anasema vibaya, kuna mwingine anamsengenya jirani, kuna mwingine, almuhimu maudhi yako ya aina nyingi. Kuna mwingine akilima tu eneo lake mataka yote anamkusanyia jirani. Kuna mwingine akifagia mataka yote anamwekea, anamrundikizia jirani. Jirani hana kheri, jirani hana raha, jirani anaishi kwa uoga yale maeneo. Lakini pia kuna maudhi mengineo kama kumuibia jirani yako. Yani mtu ni mwizi mpaka anaenda kuiba kwa jirani. Kwa jirani anakaa anajua kuku wangu wote wanakwisha kwa ajili ya jirani yangu ndiye ananiibia kuku. Hapa nyumbani nguo zinapokwenda ni jirani yangu ndio ananiibia. Yani jirani anakosa raha. Jua kwamba Mwenyezi Mungu hatukutazama wewe siku ya Kiyama mpaka uweze kuacha tabia hii ya kumuudhi jirani. Lakini mtu mwingine ambaye hatuangaliwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba ameweza kumuingilia mke wa jirani yake. Uzinifu ni haramu kwa njia yoyote tu, lakini huwa ni haramu zaidi pale ambapo sasa utazini na pambo la jirani yako. Yani umekosa watu wengi wa kuwachukua, ukaona mke wa jirani yako ndiye anayefaa zaidi kuwa naye. Kwa hiyo ukikutana naye ni kama vile unamfanya kuwa ni mpuuzi fulani. Yani mwasalimiana vipi, ukimaliza kama vile unamwambia mkewe natembea naye atajua mwenyewe. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Huu ni mtihani mzito ambao tunaufanya kwa majirani zetu. Jirani sio mtu wa kumfanyia hivi.
Kumuudhi jirani sio mtu wa kumchukulia mke wake au mke kumchukulia mume wa jirani wenzake. Na haya mambo mengi sana yanatokea. Kumbuka kuna kijiji kimoja kiliwahi kutokea historia hiyo mpaka kesho ipo, na hawa watu wako wazima mpaka kesho. Ni fulani alikuwa anamchukua mke wa jirani yake, akawa anatembea naye mpaka dhahiri shairi, mpaka mume huyu akajua na mke yule wa kule akajua. Mke yule naye akaja akajileta kwa huyu anayemchukulia mume wake, naye akawa mke wa nyumba hii anatembea na mume wa nyumba ile, na mume wa nyumba ile anatembea, mke wa nyumba ile anatembea mume wa nyumba hii. Akawa anafanya ufuska mpaka wakajuana. Mpaka siku moja wakashikiana mapanga. Katika kushikiana mapanga, katokea mzee mmoja akawaambia, wewe si watembea na huyu, wewe na wewe mke wake, njooni. Haya, kila mmoja anaonekana akampenda mke wa mwenzake, ampe talaka, mpeni talaka mke wake. Kwa kila mmoja akamtaliki mke wake. Wazinzi hawa wakatalikiana, twadhania kheri, pengine walitubu. Wakakaa mpaka siku yake eda zilipokwisha, huyu akaoa yule, yule akaoa huyu. Yani kuonesha kwamba kila mmoja alikuwa anahitaji kwa mwenzake. Lakini kipindi chote huyu aliyeanza ufuska huu, huyu hatuangaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka pale alipotubia. Ndugu zangu, kinauma sana kugundua kwamba jirani yako ndiye adui yako. Wakati mwingineo ni jirani, ni rafiki yako, ndiye yeye adui yako. Unacheka naye, unakula naye, kumbe mwenzako ni kijicho pembe, anakugeuka kuja kutembea na mke wako. Lakini pia aweza akaacha mkeo akatembea na binti yako pale nyumbani, akawa ndio mwenza wake, yani mtoto wa jirani yako ndio unayemharibia, mtoto anasoma, wewe ndio unayeongoza kuweza kumfanya yale ambayo unayaona kuwa ni sahihi kuweza kumfanya. Ndugu yangu, jua kwamba unachokifanya daqatun bidaqa lau zidta lazada siqa, iko siku na wewe atakuja kuchukuliwa kwako pale nyumbani. Otherwise unatakiwa uweze kurejea na kutubia, kuachana na tabia hiyo ya kuweza kumuudhi jirani yako, kuweza kumchukulia mtoto wake au mke wake au na maudhi mengineyo mbalimbali ambayo kwayo sio maudhi mazuri. Mwingine ambaye hatotazamwa na Mwenyezi Mungu ni alfa'il walmaf'ul, ni wale mabaradhuli, yani yule basha na yule shoga. Hawa mabaradhuli Mwenyezi Mungu hatuwatazama siku ya Kiyama, yani watu wa jinsia moja wanaofanya vitendo vya uchafu, mwanaume kwa mwanaume, au pia upande wa pili wanawake wanaosagana, ambao sasa hivi ni fashion. Yani ukienda hostel unaenda kuta kuna jike dume, kuna mtu anampenda mwanamke mwenzake, anamnunulia chipsi, anatembea naye na ana wivu naye. Ukiwaona ni wanawake wawili, lakini kumbe ni mabarudhuli wawili, ni mabaradhuli hawa wawili. Wakifika usiku, huyu anamsugua yule mwenzake na huyu anasuguana, wanakuwa ni wasagaji. Hawa pia ni maluuna, kwa sababu wanaleta uneshiza katika nyumba na kuweza kuanzisha tabia ambazo sio tabia za Kiislamu. Sasa hawa hawatotazamwa na Mwenyezi Mungu. Acha ndugu yangu, ni kitendo kibaya unachokifanya. Dada yangu, mche Mola wako. Wewe mwanangu unayesoma sekondari, unayesoma chuo kikuu, usifanye mchezo huo wala usifanywe. Ni mchezo wa watu wa motoni. Wewe subiri mumeo atapatikana, atakuja kutosheleza. Na hali kadhalika wewe naye pia msubiri mumeo mwingineo. Msiingie katika hali hii, ni hali chafu. Na kuna wale ambao wanawaharibu watoto wa kiume kutoka chini. Kuna watu wana majina hasa. Kuna mtu akitajwa maeneo fulani hujulikana kwamba mchezo wake mkubwa ni huo, bali uhonga. Yani watoto wa kiume huharibikiwa. Ukamwona mtu leo amenunuliwa suruali nzuri, amenunuliwa buti, lakini kidume kimetokea, ni mwanamme ana mwanaume mwenzake, na wala watu hawaogopi. Tulitoa mifano ya mtu ambaye aliitiwa mtu akasema nipe gari, akasema atakaletewe, akaseletewa Volkswagen Beetle, kumbe ni mwanaume mwenzake ndiye ambaye ameletwa. Katika lugha zao wanaozitumia anaitwa Volkswagen Beetle kwa sababu Volkswagen inakuwa na mashine ya nyuma, na huyu mwanaume naye ndiye mchezo wake. Hawa ni maluun popote wanapoonekana. Ingelikuwa nchi zetu za Kiislamu, akikamatwa ikithibitika kwamba yeye ni basha, akikamatwa ikithibitika kwamba yeye ni shoga, faktulul fa'il wal maf'ul, Waueni mfanya na mfanywa kuweza kunusuru watu wenu, kwa sababu asili ya wenye kutenda kitendo hiki waliuawa. Mwenyezi Mungu aliwageuzia nchi yao Sodoma na Gomora, ikawa leo ni katika tarehe na historia ya watu kama hawa, hawapo tena katika uso wa dunia. Bali Mwenyezi Mungu aliwaonyeshezea tena mvua, mvua ambayo ilikuwa ina mawe. Angalia tu mvua ya theluji inaponyesha watu wanavyokimbia. Sasa haya ni mawe tena, sio mawe ya baridi, ni mawe yanatoka motoni. Sasa wewe mwenye mchezo huo, mwenye mchezo wa kufanya au wa kufanywa kaumu Lut liwati, jua hutotazamwa na Mwenyezi Mungu hata ukiswali vipi. Na kitu kinachonishangaza, hawa mabaradhuli wanaofanywa mara nyingi kidogo wanakuwa hawaingiingii misikitini hivi, lakini mabasha ndio wakubwa kukaa misikitini na majisijida makubwa kama makanda moyo, wamekaa wakivuta tasbihi. Ukimuona umuona kuwa ni mtu mzuri, kumbe maskini ya Mungu hata ukirukuu yeye anakuangalia makalio, ukisujudu anaangalia makalio, anatasawar kwamba anayafanya yale machafu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa nayo mitihani. Unaenda kuta wakati wengine ni watu wazima wamekaa na kanzu nzuri, lakini macho hayatulii, ukiinama kuangalia. Sasa tuweni makini pia na watu kama hawa, hasa kwa watoto wetu wa kiume, manake inaweza ikafikia mpaka kataka kae naye karibu, mara kaenda kumnunulia hiki, mara kafanya hiki, kumbe ana matlabi yake ambayo anataka ayafanye. Na sehemu mbalimbali michezo hii imegundulika. Wengineo hasa ni rijalu dini, ni watu wa dini hasa, ni watu wa mwalimu wa madrasa. Wengineo zimeripotiwa na michezo hiyo, wanafunzi wanaharibikia madrasa kwa kufanywa vitendo vichafu hivi. Lakini pia mashule ya boarding vimeripotiwa sana vitendo vya liwati vya kaumu Luti vikifanyika, na ile hali patron anajua na yeye ananyamaza, wakati mwingineo hata hupewa pesa. Wanawake wanasagana, matron anajua, na wengine matron na yeye pia mwenyewe matron ni msagaji, kwa hiyo huwasaga wale watoto pale ambapo wanahitaji kuwa na wenza wao. Sina la ziada mpaka hapo kesho, kwenye uhai na majaliwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.